Wow. Karibuni.
Asante. Madam, mtu mwenyewe ndio huyo hapa. Nadhani siku ya leo utaenjoy sana.
Sawa.
Matata. Wewe unaniambia unanipeleka kwa demu. Sasa ndio demu. Ah, mimi hamna bwana.
Nisikiza Staro, tulia bwana. Huu ni mchongo wa pesa. Hebu tulia bwana, acha pressure. Nisikiza madam. Kama nilivyokuambia mwanzoni, kwa tutakuja wawili. Huyu ni ndugu yangu. Kwa leo lazima tupige mtungo. Huyu ili ulizike utupe hizo pesa.
Sasa mtu mwenyewe haeleweki huyu. Eh? Mbona muoga hivyo kama demu sasa?
Hapana. We, unakuwa kama mtoto bwana. Hapa mjini tunaishi kwa akili mzee. Usione watu wanaishi Dar es Salaam, wanaishi kwa plani. We, usiniangushe bwana. Sikiza bwana. Tunakusikiliza wewe.
Ataanza yeye, utaanza wewe?
Ah, madam. Mimi nilikuwa naonelea aanze tu huyu. Sawa, kwa sababu ninamwamini sana. Yaani mpaka kumleta hapa namwamini. Ni mwamba.
Haya, hamna shida. Haya. Panda kitandani.
Tulia, usienda wapi?
Panda kitandani. Panda kitandani.
Yana power, powerful love, powerful love, yana nguvu ya mapenzi, powerful love, powerful love, wow. Yana nguvu ya mapenzi, powerful love.
Hatimaye nimefika.
Pole na safari.
Asante, ila kwako mbali shoga yangu.
Nimefurahi shoga yangu nilivyokuona, maana nilikuwa mpweke toka ulipoondoka Kido. Nilikuwa mpweke sana. Kwa umefika nitachangamka.
Kwa kweli. Afu muda ule unanielekeza nimepotea sasa. Kwenye pitapita zangu nikakutana na uwanja huko juu. Kuna wakaka wawili nimewakuta wanafanya mazoezi. Kuna mmoja ndo alinielekeza. Ni mkaka fulani hivi. Mweupe fulani hivi, kajazia yani. Toka nimetoka huko mwezi mpaka nimefika hapa bado nafikiria.
Awe Maua. Kufika leo tumeshaanza kuwafikia kaka za watu.
Hamna, sijui ni kwa nini namfikiria. Ila tu toka nimemuona. Sijaacha kumfikiria kwa kweli.
Kwani ulikotoka ulikuwa single?
Hata sikuwa single shoga yangu. Nilikuwa nina bwana, tena bonge la bwana, mtu mwenye pesa zake. Lakini sasa nilipofika huku, wewe acha tu. Ndo najikuta namfikiria muda wote.
Mjini hapa Maua, uwe makini.
Umeanza kunitisha tena?
Hapana, mimi sijakutisha, ukweli ndio huu.
Haya bwana, hata hivyo tunakula nini? Maana nina njaa tayari.
Si unapendelea kula nini shoga yangu?
Tena uniulize mimi. Yaani mimi najua nilipotoka huko nafika hapa kuna chakula, au unaniambia habari za mimi tena nakula nini?
Muda wote utakokaa huko mimi nitakumisi sana kiukweli. Na bana nimekuzoea yani kuishi peke yangu bila wewe kiukweli sijazoea mama.
Mwanangu, usiwaze. Inapaswa niende, sipaswi kubaki. Na hili swala ni langu mwanangu.
Bora hata ungemwacha hata ungemweka hata wafanyakazi wafanye, wewe endelee kubaki hapa mama.
Alex. Mwanangu, hebu unapenda kuielea kama vile watoto wa kike. Bi mkubwa katoka sisi, anajua kabisa ni macha majembe, kuna vidume nyumbani. Wewe sasa yako wewe. Wewe ukienda shule, mimi nabaki nyumbani. Kwa mimi nichandama sasa tunakuwa, maisha mengine yanaendelea. Hapa napenda kuelea kama mtoto wa kike ndugu yangu wewe.
Sasa mama. Lakini usichelewe sana kurudi mama.
Usiwaze mwanangu, nitakaa miezi 2 au 3.
Nitarejea usijali.
Basi sawa mama.
Una shida gani? Upo na mwenzako kutoka chuo, chakula tayari.
Ele, alafu mama. Mama, mwanao huyu unamdekeza.
Be mwanangu.
Yaani kubeba tu ile begi tu kutoka tu nyumbani mpaka hapa stendi, ashaanza kulialia. Hapo wewe basi mambo yako unajua. Ah.
Mwanangu kipenzi, haya njoo nikuage baba, njoo. Njoo njoo mwanangu njoo.
Ndio unapopenda mwenyewe jione. Hebu twende huko.
Ah, bye mama.
Haya bye mwanangu.
Twende bwana wewe.
Salama.
Kiukweli mdogo wangu Lecho, haya maisha tunaoishi, maisha ya ugomvi ugomvi tu mpaka lini sasa? Shafahamu, sisi ni ndugu, lazima tuishi kwa amani na raha.
Unachoongea upo sahihi kaka. Mimi mwenyewe maisha ya kugombana gombana sipendi. Ila nikwambie kaka, mimi sina shida kabisa. Roho yangu kwatu, kwa tuishi kama zamani, kwa tuna amani, tuna upendo. Lakini sasa hivi nashangaa ni ugomvi ugomvi tu. Maisha gani ya ndugu yangu?
Safi, safi, hapo nimependa dada. Sasa kitu kimoja mimi shida sasa hivi dadangu, na shida shilingi 5,000 tu.
Mama yangu.
Nilijua tu.
Game over.
Nilijua tu. Yaani wewe mpole kabisa bila kuwa na sababu ya kuongea hivi. Ndugu yangu nikwambie kitu. Mimi hapa nilipo niko vibaya. Sina hata hela yoyote hapa unaponiona.
Lecho, nisikilize Lecho. Kama hutaki kunipa basi nikopeshe ili nikulipe.
Kaka, niongee mara ngapi unielewe ndugu yangu? Sina hela.
Sasa hiyo ndo roho mbaya ambayo mimi naipingaga siku zote. Lecho, roho mbaya huwezi kuacha. Na mimi ninachoamini mimi na wewe, si tumeshia mama tu. Mama tulikuwa baba moja mama moja, usingefanya hivyo Lecho. Lecho mwenzangu una roho mbaya mno. Yaani kweli unashindwa kunipa 5,000 kweli, 5,000 unashindwa kunipa 5,000 kweli? Lecho, hiyo maana ni roho mbaya. Sasa nisikilize. Sura yako mbaya na roho yako mbaya vile vile, hayo sio maisha unaoishi. Wewe kunipa mimi kweli 5,000, unashindwa kunipa mimi 5,000 kweli? Hayo maisha gani bwana?
Basi wewe una roho mbaya, jenga wewe.
Roho mbaya, sura yako mbaya.
Niache kama nilivyomuone kwanza. Wewe mwenyewe sura mbaya. Sijui umechukua sura ya baba. Bora hata mimi nimechukua sura ya mama yangu. Niache huko kwanza usinitibue. Yaani huyu anapenda kuongea ongea kuongea. Ukimwambia sina kitu haelewi. Jana tumetoka kugombana kisa chakula. Leo kisa 5,000 anaanza kuongea. Aisee, mimi patanishinda hapa kwa kweli.
Wewe Stallone. Stallone. Nini? Shida nini ndugu yangu? Mbona unakaa na mawazo?
Nisikilize. Tena wewe, mimi nina hasira na wewe. Yaani hasira nawe kabisa. Yaani usione nimetoka ndani huko nimekuja kukaa hapa. Yaani kitendo ulichonifanyia mimi sijakipenda.
Unajua wewe Stallone wewe. Si unataka ufanyiwe nini ndio ufurahi kwenye maisha yako? Haujawahi hata siku moja kukaa kunishukuru mimi ndugu yangu wewe, umenifanyia kitu kizuri, nakushukuru. Hakuna, kila kukicha unalalamika, unalalamika. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Huyo ndo mwanamke ambao hawezi kukupa stress hata siku moja. Kwanza kashakupenda. Cha pili, yule akimpenda mtu anampenda sana. Alafu kingine ana maisha mazuri. Mzee, kaa tulia, kula maisha. Alafu na kingine, wewe si uliniambia nikutafutie demu ambao hataki kukupa stress. Demu mwenyewe ndio huyo sasa.
Hebu nisikilize. Wewe kwa akili yako ukiangalia yule ni demu yule. Kwa akili yako yule demu, yaani mama sio mama, mbibi sio mbibi, mshangazi sio mshangazi. Afu na kingine yule ana silaha. Yaani anaonekana yule gaidi. Wewe ni yako ulikuwa unaenda kuniuza mimi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja sawa. Hapa mjini vijana wengi wanaishi kwa kulelewa. Na hiyo fursa hiyo na kuomba usichezee. Hiyo fursa hiyo kuna watu wengi wanaililia. Mimi mwenyewe hapa nilipo, usinione hivi nimependeza. Kuna jimbo huku naliwahi mzee. Usiache hiyo fursa, pambania.
Kwa bahari kina kirefu nimezama, nimezama, haya mapenzi yamenielemea. Basi chunga usije ukafeli, kaniletea mapenzi ya kitapeli.
Mpenzi wangu basi, unaonaje tukikusanya hela zetu tukatafuta chumba chetu tupange?
Unajua nini mpenzi?
Sio wewe tu, hata mimi mwenyewe nilikuwa na hayo malengo, ila tu nilikuwa natamani nipate siku moja nikushirikishe, lakini wewe umeniwahi.
Mimi naona ni jambo jema. Tukipanga chumba chetu, tutakuwa tunanunua vitu vyetu mdogo mdogo na sisi tunaenda kuanzisha maisha yetu.
Hilo limepita. Ondoa wasiwasi, sawa?
Ah, shemeji vipi?
Safi, sasa Kwema kwa poa.
Salama kwema. Haya, mguu na njia wasema unaelekea wapi?
Naelekea huko nyumbani kwenu.
Nyumbani?
Eh.
Sasa Matata hayupo toka asubuhi katoka. Na mimi ndo kama hivi nimetoka nyumbani huko napandisha hapo juu kidogo nikatafute mazingira. Maanake kule hamna mtu nyumbani.
Hamna mtu sasa hivi. Ila haijaribika chochote. Mimi naenda atanikuta kule kule tu nyumbani.
Kwa hiyo unataka kwenda nyumbani?
Eh, naenda nyumbani atanikuta huko huko.
Ah, sasa shemeji, utakaje nyumbani peke yako?
Atanikuta akirudi. Sana rudi. Atanikuta kule.
Tamu imekuwa jubili, kwenye donda umegonga msumari, tena nashindwa subiri. Tamu imekuwa jubili, kwenye donda umegonga msumari, tena nashindwa subiri.